Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wanavutia hata kuangalia, unasema hapa kuna wachezaji labda wanaweza wakabaki wakapata mikataba mipya, hata kama ukiwaweka kwenye soko kwa watu kuwachukua kwa mkopo, wanavutia kuwachukua kwa mkopo.
Why Yanga? Why not Simba, maybe Azam, Kagera Sugar?
No, Simba, I don't know. Because the truth is, they never talk to me.
No.
They talk to, yeah, but they never reached me. But me, again, Yanga, they talked to me and the engineer talked to me well, and we discussed like a family. When you have someone who can talk to you as a good was a young guy, he wants you to join the team. So it feels me like a good. The way I was in Egypt, it was not like that. No, but you just need to play, to play. But here, it was like a family. They talked to me well. I said, okay, let me decide to you to come, to Yanga.
Nimemuuliza ni kwa nini Yanga na si vilabu vingine, nikajaribu, unajua utani wa Simba kwamba klabu ya Simba, Azam ni watu ambao walikuwa wanatamani kupata pia saini zake, na tumeona hata kwenye mitandao wengi alikuwa akizungumzwa Simba, Yanga. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinachekesha. Nilikuwa naongea hapa na katibu wa Yanga, ukurasa wa mtu huyo huyo Timzo ametweet kwamba Aucho amewasili Simba tayari, lakini huyo huyo ndani ya wiki moja anasema tayari amewasili ndani ya Yanga. Basi mwisho wa siku yote kwa yote, ndio maana katibu yuko hapa na akatuambia kila kitu kitakwenda sawa. Kwa hiyo na yeye anasema kwamba amekuja ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu wao ndio waliozungumza nao, wala yeye hakuzungumza na klabu ya Simba, na ndio maana amewasili. Lakini akasema kwamba mbali na hilo amekuwa akiwasiliana na injinia kama wanafamilia. Kwa hiyo akaona kwamba hapa ataweza kucheza vizuri tofauti hata alivyokuwa kule nchini Misri. Hayo ndio yaliyojiri kwa hapa kwenye klabu ya Yanga, na huyo ndo Aucho. Aucho, katukwagalize ebirungi.
Kale owekitiibwa, nange nsanyuse okusanga.
Nange nsanyuse nnyo okulaba.
Amina.
Haya bwana, tamtakia kila la heri, na yeye anasema amefurahi sana, na kwa heshima yangu na mimi namwambia tunamtakia kila la heri. Naamini sasa atakuwa anajua kwamba tayari kuna mwenyeji wake. Katibu, una lolote?
Mmemsikia mchezaji amezungumza, na kingine cha faida ni kwamba hii ni timu ya wananchi, ni timu ya familia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuja Yanga unakuja kwenye familia, na mchezaji mwenyewe amethibitisha, kwa sababu sisi hatusajili watu kama tunafanya biashara ya watu. Tunasajili watu kwa sababu tunawakaribisha kwenye familia kubwa. Kwa hiyo tangu amefika mwenyewe amejionea tofauti, upendo, ukarimu wa timu yetu, na sisi tuna
Lile kundi la wachezaji wa Yanga ambao wameperform kwenye mashindano ya Kagame, kuna wachezaji ambao unawaangalia afu unasema hapa Nabi, hapa kuna wachezaji ambao wengi anaweza akawatumia au wengi wanaweza wakaruhusiwa kwa mkopo au hata kuondoka moja kwa moja.
Nafikiri wengi wanawezekana wakaondoka kulingana na selection ya kikosi chao walichoamua kwenda nacho kwenye hizo tournaments za Kagame. Kila ukiangalia kikosi chao hujui wale wachezaji wanaweza kutengeneza chemistry vipi na wakacheza uwanjani. Kwenye kubuild huko wana build vizuri kutokana na wana Job ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi vizuri. Shaibu anapiga mipira mirefu, lakini kwenye lile eneo la katikati lile la kuprogress umuoni kiungo ambaye anaweza akaprogress mipira vizuri alafu hao wachezaji wa mbele wakanufaika na hiyo mipira. Yule Makapu mara muda mwingi anapiga pasi ambazo sio nzuri, hata akipiga pasi anapiga pasi fupi ambazo zinawalazimisha kina Ambundo, Ukonde hata akipokea mpira wawe wapo mbele ya walinzi wengi. Yani unamuona Ambundo akipokea mpira mbele yake labda kuna hata defenders wawili au watatu. Akonde akipokea mpira ni hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni kama inawabana. Na saa nyingine kuna timu ambazo zinakuwa hazina viungo wazuri ambao wenye uwezo wa kutengeneza mipira, lakini wanakuwa wanaweza wakamtumia forward wao labda kama deploying forward, awe ana drop deep alafu yeye ndo anaichezesha timu. Tumeona Dube anakuwa anafanya kazi hiyo, lakini hata striker ambaye Yanga ameenda naye ni Waziri Junior, ukimpa kazi hiyo bado kwake inakuwa ngumu.
Unamwonaje Waziri?
Sijamuona kama ni mchezaji mzuri kulingana na timu jinsi ambavyo inavyocheza. Naweza tu nikakutolea mfano mmoja. Ambundo ni kwa ajili tunamjua toka anacheza Dodoma, lakini kama umemwangalia kwenye zile mechi tatu ambazo Yanga amecheza kwenye Kagame, unaweza kusema bwana pale hamna mchezaji kutokana kwamba na vile timu inavyocheza na kitu ambacho anakichangia. Lakini ukikumbuka jinsi ambavyo alikuwa anacheza Dodoma, ndio utasema hapa yupo mchezaji. Kwa hiyo unaweza ukawajaji wachezaji wengine kulingana na hizo mechi tatu za Kagame, kwa ajili walivyokuwa wanacheza na kikosi kile. Lakini kama unaweza ukawapeleka kwenye wachezaji ambao wanaweza akacheza kwenye chemistry nzuri, labda unaweza ukamuona mchezaji mwingine ambaye hujamuona kwenye hizi mechi tatu.
Sawa sawa, umetosheka na majibu eh?
Na.
Au unataka kuongezewa na legendari?
Sawa.
Naam. Bado tuko katika heka heka za usajili. Twende sasa kwa KMC. Unajua timu bado zinaendelea kujijenga.
Hivi nawauliza, usajili kila wakati wanasema heka za usajili. Mbona hawa wachezaji hawapimwi afya?
Heka heka ndio.
Alafu siku hizi hata zile picha za afya uzioni kweli.
Umeanza nongwa legendari hapo ni asubuhi sana.
Watu wana haraka usiku wanakimbizana mahotelini watapima afya.
Legendari, kwa nini unapenda nongwa za asubuhi asubuhi mzee wetu?
Nani umeona hapa Angilo amebandika bandika na nini zile za afya?
Ila kweli hakuna, labda wanamaliza usajili afu ndo lakini tu kwamba
Unajua
Azam wanafanya.
da.
wanachokifanya, wanafanya kama vile utangazaji vile, au tayari anajua kutangaza.
Yaani sasa hivi tunarusha ile clip ya Banda is ready, sijui Mayele, sijui is yellow and green.
Lakini Diarra
Azam wanafanya lakini.
Zile za afya zile mchezaji kalala.
Azam wanajitahidi katika hilo, lakini vilabu vingine sasa.
Hizi timu zinafanya siri zimeingia sana mkenge.
Lakini Edo we ushai kusikia kuna mchezaji amefeli vipimo vya afya Tanzania?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna timu italia baadaye?
Yaani hata atapimwa kizushi tu bwana.
Sijawahi kusikia. Da.
Tulimpima.
Wapi?
Hawapimi bwana sasa.
Ngoja kumkumbu yangu.
Watu wanakimbizana, mara mchezaji katekwa.
Bongo.
Subiri. Hakuna mchezaji fulani kutoka nje ali kuelekea Azam.
Alipimwa akaonekana hayuko sawa.
Azam kama walikuwa na mashaka hivi.
Kweli?
Subiri.
Tutafute tutapata.
Nitamuuliza Popat. Kweli hakuna mchezaji ambaye tena kutoka nje, sio Mkenya yule kutoka Uganda.
Yanga bwana kuna star mmoja.
Kwa maana vipimo vya afya kwake vilibuma.
Hiyo Azam ujue.
Yanga kuna star mmoja wa kigeni wamemchukua kwa hela nyingi, walimchukua kwa hela nyingi, ambaye weka hela hapa ni saini.
Azam ndio, Simba na Yanga sikumbuki.
Kai tena nataka hela yangu yote. Lakini baadaye wamegundua kwamba ana injury. Na inawezekana yuko nchini kwa sababu hizo.
Akupewa lakini mzigo. Akupewa mzigo.
Ashachukua mzigo wake tayari, kila kitu ashamaliza.
Kasai. Unafanyaje sasa?
Yupo na ni star, lakini sasa ndio kucheza kwake kuna kwa shida kwa sababu hizo.
Oh.
Afya muhimu.
Kula pension.
Sema sasa unajua ndio kukimbizana, unajua Simba wanaye, Simba wanamsaka, Simba wamempokea.
Kimya kimya usiku hotelini. Haya.
Kuna muda wa afya tena.
Ngoja tutaona baadaye ligi ikishaanza.
KMC wanasema hizo hawana bwana, bado hawajafikia production hizo, ukubwa huo bado hawana. Wao wanakwenda mdogo mdogo sasa.
KMC. Pole pole. Lakini kuna timu kweli zinasajili kimya kimya, hazina mbwembwe, hazitangazi, yani kimya kimya.
Alafu baadaye utasikia wanamtaka mchezaji kutoka KMC.
Popat ananijibu hapa. Ananiambia yuko mmoja mwaka jana alifeli.
Nani wewe, mwambie atupe
Nani?
Anamtajia.
sababu ni zipi?
Alikuwa tatizo la moyo kutoka Ivory Coast.
Okay. Azam wanakuwa wametisha.
Mimi nakumbuka nilionaga hiyo taarifa, ndio maana
Simba na Yanga. Anajua huyu bwana, anajua.
Tuanze tu KMC kwa Walter Harrison.
Twende. Mtendaji mkuu wa KMC.